Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli hii ya East Vines. Tumaini langu umzima kabisa wa afya, nami niko poa, Mungu anasaidia. Niko hapa kukuletea update ni ya moto kabisa, na hii ni habari ambayo itamhusisha mwanadada pale kutoka nchi ya Uganda. Hapa nitazungumzia Zari the Boss Lady. Pia vile vile kwenye hii habari nitazungumzia mtu mzima Diamondplatnumz, na sitosahau kumzungumzia mwanadada ambaye anatoka pale 254 anafahamika kwa jina la Tanasha Donna Oketch. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho kimetokea baina ya watu watatu. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe na kuturn on notification ya kengele inayotokea hapo mbele. Langu jina naitwa El Chapo, West to Update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ya moto, na hii habari itahusisha watu watatu. Itamhusisha Zari the Boss Lady, itamhusisha Diamondplatnumz, pia vile vile itamhusisha na Tanasha Donna Oketch. Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo na kimewashangaza watu wengi na kimeshangaza jamii nzima ya mitandao ya kijamii ni kuhusu swala ambalo ameliongea leo mwanadada Zari the Boss Lady. Kama tunavyofahamu kwamba Zari the Boss Lady alishakuwaga mpenzi wa mwanamuziki maarufu sana hapa nchini Tanzania ambaye afika kwenye la Diamondplatnumz, na vile vile akaishia hapo, ashaikuwa na mpenzi mwingine ambaye alikuwa akimuita King Bae wake. Ni jamaa fulani hivi mweusi mrefu na ni mweusi sana. Hivyo basi baada ya kuachana na Diamond alimpost kwenye akaunti yake ya Instagram na kumtambulisha rasmi kwamba huyo ndiye mpenzi wake kwa sasa. Ila kwa sasa hao watu wawili wote wameachana. Yani Zari the Boss Lady ameachana na Diamondplatnumz, pia vile vile ameachana na huyo King Bae wake ambaye alitoka pale nchini Uganda. Hivyo basi kwa sasa Zari yuko single. Pia vile vile nikirudi upande wa Diamondplatnumz, alishakuwa na mpenzi ambaye alifika kwenye la Tanasha Donna. Huyu Tanasha Donna alizaa naye mtoto mmoja wa kiume anafika kwenye la Naseeb Junior ama Naseeb Jayala. Ni huyu hapo kwenye picha hapo. Pia vile vile Diamond hakuishia hapo, alitembea na bidada Zari na akabahatika kupata watoto wawili. Sasa kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ni kuhusu Zari kujigamba kwake kuhusu swala hili ambalo ameliongea yeye mwenyewe kwa mdomo wake mwenyewe. Na hili swala ameliongea kwenye tafrija moja, na sisi tu wanahabari tumeipata sauti yake na tumepata kile kitu ambacho amekiongea yeye mwenyewe. Hichi kitu hajakiongea upande wake wa Instagram, hajaongea upande wa Twitter, ila kuna sehemu, kuna platform moja ya mtandao wa kijamii ameongea hili swala vizuri na watu wamelinasa kwa masikio yao mawili. Hapa nitaenda kuzungumzia lile swala ambalo yeye mwenyewe Bidada Zari ameliongea kuhusu Zari, kuhusu Tanasha, kuhusu Diamond na kuhusu maex wake wote Diamondplatnumz. Sasa kitu ambacho amekiongea bidada huyu Zari kimewashangaza watu wengi of course, na kimewaacha midomo wazi. Kwa nini ameongea kauli kama hiyo mwanadada huyu Zari? Sasa kitu ambacho amekiongea ni swala hili hapa. Leo kwenye mtandao mmoja wa kijamii amesema maneno haya hapa. Amesema kwamba yeye na wale wote ambao ameshawahi kutembea na Diamondplatnumz, yani yeye akiwa kama ex wa Diamondplatnumz na wale wote ma ex wa Diamondplatnumz, hakuwahi kutokea mtu mwanamke mwenye utajiri mwingi au mwenye utajiri mkubwa kuliko yeye. Yani hapa wakina Zari, yani hapa nazungumzia wale wakina Tanasha Donna, wakina Hamisa Mobetto, wakina nani hawa, wakina wale madada ambao wanatoka kule nchini Rwanda, pia vile vile Wema Sepetu, pia na Wangi Kibao ambao wote walipita na Diamond. Yani wote hawa hawamwezi Zari the Boss Lady. Yani ninaposema hawamwezi ninamaanisha kwamba yani tunapozungumzia hapo hawamwezi, yani hawamwezi level ya maisha, yani level ya maisha ya maex wote wa Diamondplatnumz hawaifikii level ya maisha ya Zari the Boss Lady. Hivyo basi mwanadada huyu amejigamba swala hili na kusema kwamba katika maex wote wa Diamondplatnumz yeye pekee ndiye kinara. Naposema kinara namaanisha kwamba ndiye namba moja mwenye utajiri kuliko wote maex wa Diamondplatnumz, na ndiye mwanadada ambaye amefanikisha kumnyanyua Diamond kwa kiasi kikubwa sana. Amesaidia kumsapoti kifedha, pia vile vile amemsaidia kumsapoti kupata mashabiki wengi kutoka nchi ya Uganda na kupata mashabiki wengi kutoka nchi ya Afrika Mashariki. Hivyo basi watu wengi wameona hizi ni dharau kuona mwanadada huyu akijigamba kuhusu swala hilo la kusema kwamba yeye ndiye mwanadada ambaye ana utajiri mkubwa kuliko wote maex wa Diamondplatnumz. Na pia vile vile watu wanashangaa kuona kwa nini ameongea maneno hayo na amejigamba kwamba yeye ndiye mtu ambaye amemnyanyua Diamondplatnumz mpaka hapa alipofikia. Hivyo basi watu ni wengi ambao wametoa comment zao upande huu wa Instagram kuhusu swala hili pia vile vile, na nitakusomea comment mbili tatu hapa zikionyesha watu wanavyolia. Huyu hapa anaitwa Steven Bernard anasema kwamba mwanadada huyu anajiona ana hela za kutosha. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ivan Msegule anasema kwamba mimi sinaona kabisa Zari the Boss Lady ndiye kinara wao, sijui kwa wengine. Pia kuna huyu hapa anaitwa Sofia Melu anasema kwamba kwa Zari ni kweli ana fedha nyingi kuliko maex wote wa Diamondplatnumz. Pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa Prosper Mvelu anasema kwamba ni kweli lakini haikupendeza kusema maneno hayo, kwani ule utajiri anatoa hala, yani anatoa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi haikupendeza upande huo kujisifia na kuongea maneno hayo dharau. Hivyo basi ukiwa kama mdau na wewe hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section, unazungumzia swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha na like hapo, una share ili wenzako pia wapate kwa nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa karibu na channel yetu na kuwa mwanafamilia wa East Vines na kupata habari motomoto na uwe updated kila siku. Langu jina naitwa Eli Chapo. I'm out. Peace.